Msikilizaji wangu nakusalimia jioni ya leo mara tena katika jina la Kristo. Mimi naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Nikwambia wiki iliyopita nienda Burundi, tukawa na wakati mzuri mahali pale. Sasa Mungu amenileta mahali hapa, na leo jioni ya leo nataka kuletea habari njema kuhusu maisha yako, na ujumbe au kichwa ujumbe wote nasema kwamba kulinda roho yako, taking care, ruling over your spirit. Hiyo ndio nataka tuongee kuhusu siku ya leo, na utaona kwamba hatari ya mtu yule ambaye ameshindwa na kueva to have control over his spirit, kwa sababu hiyo ndio inakuwa mwanzo wa mwanguko wa maisha ya mtu, na Bwana Mungu ataweza kutubariki. Naitwa Bishop John Gitari, namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Kwa pale Githurai 45, fika Githurai stage, utaenda stage inaitwa Progressive Stage, na kutoka pale utaenda mwendo wa 200 meters just along the tarmac road, na utakuta kanisa kubwa mahali pale opposite Amicave petrol station. Ukifika mahali pale utaona kanisa letu mahali pale, utaweza kubarikiwa. Unaweza kuja siku za Sunday service mahali pale. Katikati ya wiki unaweza nipata morning hours. I've changed my program. I used to stay in the church up to 11 au midday, lakini siku ya leo nitakuwa kanisani kutoka saa 1 mpaka saa 4, alafu kutoka pale naenda kwa maombi mpaka saa 10 hivi. Kwa hivyo ukipatikana wakati huo unaweza kuja uweze kuniona na Bwana Mungu ataweza kukubariki. Nataka tuongee na Mungu kutoka kitabu ya Proverbs chapter number 25 and verse number 28. The book of Proverbs 25 and verse number 28. Na ukitaka kuni capture au kunitazama kwa Facebook, naitwa Bishop John Gitari, ile Gitari ya RI mwisho, not RE, Gitari ya RI mwisho, Bishop John Gitari. Ukiandika hivyo utaweza kuniona, na hii mambo ambayo iko kwa utaipata kwa Facebook au Facebook or even YouTube, na utapata kubarikiwa sana. YouTube the same thing, Bishop John Gitari. YouTube ukifungua utapata kuniona na utapata kubarikiwa. Tunasoma kitabu ya Proverbs chapter number 25 and verse number 28, inasema kwamba he who has no rule over his own spirit, city that is broken down and without walls. Inasema he who has no rule over his own spirit is like a city broken down and without walls. That is Amplified Version. King James Version inasema he that has no rule over his own spirit is like a city broken down and without walls. Maisha ya mtu inakuanga imezungukwa na ukuta mkubwa, na unaposoma kitabu ya Job chapter number 1 pale kuanzia mstari wa 4 all the way to verse number 10, utaona kwamba shetani aliona ukuta mkubwa wa Ayubu. Na one of the things ambayo ilifanya Job awe na ukuta ni kwa sababu number one, alikuwa mtu mtakatifu. Namba pili, alikuwa mtu wa integrity, alikuwa na integrity yake ya kiungu. Na unaona kwamba hata wakati mali yake yote ilikwisha, ukitazama wakati watoto wake wote walikufa na ng'ombe zake zote zilikwisha na manyumba yake ikachomeka, huyu mtumishi wa Mungu alikuwa na integrity kubwa. Baada ya kutukana na Mungu, yeye alisema kwamba alinyoa nywele yake ambayo ilikuwa kinyume na tradition ya watu wa Palestine, na akasema kwamba I came naked and I shall come back to you naked. Hiyo ni kusema kwamba alisema hivi, aliambia Mungu, sikuwa na haki ya kuwa na watoto wao nimekuwa nao, sikuwa na mali ya kuwa na ile mali ambayo nilikuwa nayo, lakini kwa neema yako Bwana umenineemisha nikafike pale ambapo nimefika. Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba wakati wote unapopenda Mungu, unapotembea na utakatifu, kuna ukuta Mungu anakujengeanga course after course. The more unasama kwa Mungu, sorry, the more unasama kwa Mungu, kila time unaposama kwa Mungu na ukuta Mungu anakuwekea, kuna course anakujengeanga. The more unamkaribia Mungu, kuna ukuta mkubwa Mungu anakujengea wewe na mali yako na watoto wako, na dakika ya mwisho tena akijaribu kuingia katika maishani mwako lazima aombe ruhusa. That's why Solomon ambaye alikuwa one of the wisest man under the sun alisema kwamba yule mtu ambaye hawezi kutawala roho yake au spirit roho yake, yeye ni kama mji ambao umevunjika na hauna ukuta. Spirit ya Mungu, ya mtu ni rahisi sana uwe Kenya na itembee mpaka Amerika, iye na irudi tena. Na kile kinafanya mtu aharibike si mwili wake, ni spirit yake inakamatwa. Unapoona kwamba mtu amekuwa mlevi, kile kimekamatwa si mwili, ni spirit. Na wakati spirit yako imekamatwa na ulevi, wakati mwili unakubali, unakuwa receptive kwa ile spirit yake imeikamata. Ndio na kwamba wakati mtu ameokoka, Ana mwili ambao ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa unafanya umaraya, ulikuwa unafanya wizi, unafanya ujambazi. Wakati roho ya mtu imekamatwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, mwili unakubali kubadilika, anaacha ulevi, anaacha ukahaba, anaacha vitu, kwa sababu ni roho ya mtu, spirit ya mtu inafanya kazi. Hiyo spirit yako ambayo inakuita wewe, hiyo spirit yako ambayo inafanya usimame, because wakati spirit ya mtu imetoka mtu, ule mtu hawezi simama na miguu yake. You cannot have balance. Spirit ya mtu ndio inafanya mtu awe na balance ya kawaida, unaweza tembea. Na wakati imeondoka hiyo spirit yako, mwili lazima uanguke. In the spiritual world, wakati spirit yako iko sober up kiroho, wewe na unaweza access katika njia za Bwana. Mtu ambaye ako demonic, kile kinakamatwa na shetani, spirit yake, anakuwa highly anointed in a demonic world. Anaweza kusimama hata katika baharini, anaweza jibadilisha over day. Alikuwa mtu alikuwa mwili na nyama, anabajibadilisha na kuwa mtu asiye wa kawaida. Mtu mmoja rafiki yangu sana, Bishop rafiki yangu sana, aliniambia kwamba miaka zamani alienda kuhubiri sehemu za Ukambani, sehemu za Kitui, na wakati alikuwa anahubiri jioni, ile nyumba alipewa kulala, akaonyeshwa baada ya ukula, kulikuwa na stima wakati huo. Hiyo nyumba alikwenda kulala, akaona chura iko mbele yake inarukaruka tu. Wakati alifungua mlango, chura ikaingia mbele yake. Akiuliza swali, yeye akaenda kalala. Jana mwenye nyumba ndiye amwambia kwamba tulikuwa na wewe nikusindikisha kwa ile nyumba unaenda kulala, kwa sababu nilikuwa mbele yako kama chura. Na huyo mzee alikuwa na imani kubwa sana, he's still alive up to now. Alikuwa na imani kubwa sana. Wakati aliniambia ile habari, niona kiroho alikuwa kiwango gani, kwa maana hata yeye hakuwa anaogopa. Mwenye mboma anajibadilisha, anakuwa mnyama, anakuwa chura. Another night akajibadilisha akawa nyoka, akasimama juu ya kitanda yake, na yeye akalala, akamwambia wewe nyoka lala, nami nilale, tupatana kesho. Lakini later on alijua kwamba mwenye nyumba alikuwa na uwezo wa kujibadilisha. Miaka ya zamani kidogo, kuna wakati mmoja mtu mmoja alinunua mbuzi. Ni nyanyangu alikuwa ananiambia miaka ya zamani, mtu mmoja akanunua mbuzi kutoka Ukambani, na wakati ilifika nyumbani kama saa 4 ya usiku hivi, mbuzi ikaongea, ikaanza ikasema hivi, ikaji kujua, nikasema kwamba je, nauliza hii miguu yangu itanifikisha Ukambani? Nao huyu nyanyangu aliniambia kwamba mwenye nyumba alifungua mbuzi, kufika nje ikasimama, ikasema kwamba mimi sikuwa mbuzi, lakini sikuwa na kitu ya kuuza nipate mali. Kwa hivyo nilijibadilisha nikawa mbuzi, nikanunuliwa, na kwa hivyo vile nilipata pesa, basi mimi naondoka. Kwa hivyo ikafunguliwa ikaondoka. Kwa hivyo kuna powers katika dunia hii ambazo ziko na uwezo mkubwa sana ya kubadilisha maisha ya mtu. Unaona katika black spots wakati unaendesha magari, unaona kwamba unaona kama mtu anapita na ni mchana tu, lakini mtu kimgonga hakuna kitu na gari inaanguka tu, lakini hakuna mtu imegonga, kwa sababu kuna ma spirits dunia hii ambayo ina move. Na ndio sababu na kwamba unafaa kufichwa ndani ya Kristo, ndani ya Bwana. Paul akiambia watu wa Kolosai in the book of Colossians chapter 3 and verse number 3, alisema kwamba tumefichwa ndani ya Kristo, ndani ya Mungu. Na kuna muhimu kubwa sana wakati Kristo alikuja akafa pale msalabani, alituachia damu, na hiyo damu inafunika maisha ya mtu, ili hata wakati tunatembea dunia hii ambayo imejaa uchawi na uganga na ushirikina, mtu ako na damu ya Yesu. Wakati kwa barabara, mapepo inaweza identify huyu ako na damu ya Yesu, huyu ni mwokovu na huyu si mwokovu. Ndio Biblia inasema kwamba wakati Yesu alikuwa anaombea wanafunzi wake in the book of John chapter 17, alisema kwamba Mungu, mimi nakuja kwako au naondoka duniani, naomba hawa sitawacha hapa duniani, watakaa hapa duniani, lakini naomba Mungu uwalinde, Mungu aweke. Alisema kwamba naomba Mungu ahifadhi. Tunahifadhiwa na kifo ya Yesu Kristo, tunahifadhiwa na damu ya Kristo. Nafikiri mwenda wazimu, vile mtu mwenda wazimu anatembea kwa barabara, kile kinafanya awe hivyo ni kwa sababu roho yake imekamatwa, akili zake zinakuwa possessed by evil spirit. Wakati Yesu alikuwa anaombea what in the Bible, alikuwa anasema that spirit get out from this person. Na wakati imetoka kwa ile mtu anakuwa sober. Unapoona kule mtu mmoja alikuwa anakaa kama kaburini, na Biblia inasema kwamba Yesu alipompatana yule mtu, yule mtu alianza kuongea kwa Yesu, akasema kwamba niruhusu niingie kwa hii nguruwe. Yesu hakusema kitu, alisema sawa. Na wakati mapepo iliingia kwa nguruwe, ikaingiza nguruwe kwa mto, alafu pepo zikatoka zikaingia mtu. Wale watu wenye manguruwe wakaja kwa Yesu wakamwambia kwamba tafadhali toka mahali hapo kwa sababu umetuharibia biashara yetu. Pepo ni chafu sana na inakamatanga maroho ya mtu ili aweze kuharibika. Na Biblia inasema kwamba yule ambaye hajui kutawala moyo wake, yeye ni kama Mji ambao umevunjika na una ukuta, kuna watu wakuangi na ukuta hata kidogo, hauna kitu ya kuzuia wewe kwa mambo yote ambayo unafanya, kwa sababu roho yako imekamatwa, na unapokamatwa unafanya vituko mingi sana. Mtu anaweza kufikiria kwamba una mapepo, lakini kwa unakanga umeweka hasira katika moyoni mwako. Unapokuwa umeweka hasira ndani ya moyo wako, ujua kwamba hasira hiyo imekamata spirit yako, na unaweza fanya chochote kile. Unaweza toka kwa mzee wako, au mzee afukuze bibi, amue kuoa tena, ni kwa sababu roho yake imekamata, iko na tamaa. Wakati unaona mama anatoka nje anaenda kwa mwanaume mwingine, mzee anatoka nje anaoa bibi mwingine, ni kwa sababu roho yake imekamatwa na imepandwa tamaa ya immorality. Na kwa hivyo hiyo kile kitu kimefanya tamaa ing'oke ni Yesu tu. Yesu akiongea in the book of Matthew chapter 5 and verse number 13, alisema kwamba chochote kile ambao Mungu hakupanda kitang'olewa. Chochote dunia hii kinapandangwa katika spirit yako, na spirit yako is so receptive ya kwamba chochote kimepandwa ibilisi kinakuwa either ni Mungu either ni mapepo, inakuwa katika roho yako wakati imekamatwa. Unapopanda wokovu ndani ya roho yako, ule wokovu na mea, na unabadilisha mawazo na akili na tabia za maisha yako. Kuna watu wengi sana katika Biblia walianza vizuri sana na Mungu akawatolea testimony mzuri, lakini tunaona kwamba dakika ya mwisho wale watu waliangamia kabisa. Watu walikuwa maana. Hata dunia hii kuna wahubiri wengi sana ambao nimewaambia wamekuja kwangu kanisani, walisema kwamba Bishop, nianza hivi. Unasikia kwamba Mombasa alipotea kabisa, akapotea. Mtu alikuwa wa maana akakosa kusikika tena kwa sababu roho yake iliingia tamaa. Wakati kanisa lilikuwa, hakuomba vile alikuwa anaomba samani, hakutoa vile alikuwa anatolea samani, hakuwa obedient to his boss, akakataa kuwa na spiritual authority, yule ambaye anamsaidia kusimama, kwa sababu mtu ambaye hana spiritual authority, what happened ni kwamba mapepo inapata wewe, vita yote inakuja kwako. Lakini mtu ambaye ako na spiritual authority, mtu ambaye unaripoti kwake, mtu ambaye ni bishop wake, wakati vita inakuja kwa mchungaji, kabla kuja kwako inaonanga bishop wako akiwa amesimama nyuma yako. Kwa hivyo sinaogopanga kama mimi, my bishop, Bishop Harrison, wakati mambo imekuja katika maishani mwangu, mimi kwa aioni mimi inaonanga yeye. Ndio Nikodema akasema in the book of John 3 verse number 1 verse number 3. Alisema, Nikodema alisema kwamba yale mambo unafanya si wewe unafanya, lakini Mungu ako ndani mwako. Nikodema aliambia Yesu, yale mambo unafanya si wewe unafanya, lakini Mungu aliye ndani yako ndiye anaifanya. Hiyo ni kusema kwamba spiritual authority ile imekava maisha yako ndio inakusaidia kumove forward, na spirit ya spiritual authority utembeanga na wewe pahali popote unaenda. Kama tulikuwa Burundi, nikasema kwamba mimi niko chini ya Archbishop Harrison Ng'ang'a, all over Sunday anga inakamatwa na ule mtu ambaye ako juu yako, na unaweza umbini na freedom kubwa sana, kwa sababu roho yako inatembea na wewe. Unaposoma kitabu ya Kings, Second Kings chapter number 5, wakati mtumishi wa Mungu Gehazi aliweza kufuata ule Naaman wakati Elisha alikataa mali yake. Maandiko inasema kwamba wakati alirudi, Elijah alimwambia kwamba spirit yangu ilikuwa na wewe. Kwa hivyo hata wakati Naaman aliondoka na Gehazi akatoka na akajificha Elisha, wakati Gehazi alikuja, Elisha alimwambia kwamba spirit yangu ilitembea na wewe. Hiyo ni kusema kwamba the spiritual authority, yule ambaye ako juu yako, spirit yako inatembeanga na wewe, spirit yake inatembeanga na wewe, ana protect. Unaposikia kanisa la ACK, kanisa la Catholic na kanisa la Independent, unasikia kwamba tunaomba Baba Francis kutoka Italy atuombe. Wana connect na mkubwa wao na wanakuwa na mamlaka makubwa sana, kwa sababu authority ya Pope kutoka wherever ako, either Italy or Rome, inatawala Kenya. Kwa hiyo kanisa particular church ambao wamemrecognize. Naliona kwamba it's very very important na spiritual authority, yule mtu ambaye anakutawala. There are many people katika Biblia, I'm going to quote a few of them, wale ambao walianza vizuri lakini mwisho wao akamalizia because hawakuwa na spiritual authority, hawakuwa na mtu wa kumamentor. Mentor katika maisha yote ni wa muhimu. Wacha wokovu, hata katika biashara unafaa kuwa na mtu ambaye anajua hiyo biashara unafanya kuliko wewe, akupatie at least few tips, akuelezea kwamba mtu anafanya namna hii. Ukipata pesa mingi sana, unafaa kutafuta mtu yule ambaye ako na hekima ya kumanage pesa ili uweze kusaidika. Mtu wa kwanza tuna katika Biblia anaitwa Samson. Samson alikuwa one man's army, alizaliwa with a purpose ya kuleta ukombozi katika Israeli. Na tunaona kwamba wakati alikuwa, mamake alimwandaa vizuri sana na baba yake, akaambia kwamba you are a unique person, usije ukanyolewa nywele. Akaambia unique person kwa sababu uko na nguvu ya kawaida ya kupigania Waisraeli. Na ule mtu akafanya makubwa sana, akafanya history mpaka kila mtu akamheshimu. Lakini tunaona kwamba siku moja wakati aliambiana pahali nguvu yake iko, na wakati nywele ilinyolewa, ule mtu akakwisha.
Didn't have a mentor. Niona kwamba alikuwa na nguvu mingi sana, lakini hakuwa na mtu wa kuambia kwamba unafaa kufanya hivi, unafaa kufanya kile kingine. Kila mtu anafaa kuwa na mtu ako juu yake ambaye anamwambia kwamba do this, do the other. Na that mentor ni Mungu anakuwa amemweka mahali pale. Yesu alipokuja mahali hapa alikuwa anasema hivi, yale mambo unaona nikifanya si mimi nafanya, lakini Mungu aliye mbinguni ndiye ananisaidia. Alikuwa anasema kwamba whatever I do, I do what the Lord has commanded me to do. I want to tell you today, your parent is a mentor. Amekusaidia kiwango fulani. Na kuna watu ambao hawana mentor hata katika maisha ya kawaida. Wewe ni mama, tafuta mama mwingine wa kusaidia moyo wako. Wale watu ambao wanajua ni kwa sababu hakuna mtu ambaye ako karibu na wao. Ile uamuzi wanafanya, hiyo ndio ilikuwa final. Wanaona vyema wajue. Wakati mtu anajua ile kitani, unasikia kwa wakati ameanza kuninginia, aanza kuitana, lakini the student kwa sababu hakupata mshauri, angemshauri amwambia kwamba hatari ya kujiweka kamba. So this man called Samson alikuwa na nguvu sio ya kawaida, lakini tunaona kwamba kwa sababu alikosa control spirit yake akapatana kahamba. Tunaona kwamba mtu alikuwa maana katika Israel. He frustrated God, he frustrated the Israelites, he frustrated his family. Na huyu mtu akakufa, na Biblia inasema kwamba ndugu zake wakuja wakamuokota wakamsika. Mtu alikuwa msaada kwa family, mtu ambaye family ilikuwa inalingana na yeye, yeye mwenyewe akapatikana mtu ovyo kwa sababu alishindwa na kuweza kuwa na control the spirit that was in his life, akawa hana ukuta. Kuna watu wengi sana walikuwa wameajiriwa kazi mzuri, lakini sasa ni maskini holela. Kuna watu walikuwa na boma mzuri, leo hawana boma mzuri kwa sababu hawakuwa control spirit zao, na kwa hivyo ukuta wa jamii yao ikaondoka, ukuta wa biashara zao zikaondoka. Mtu alikuwa na jina, jina likaondoka kwa sababu alishindwa na control spirit yake. Wakati wote mtu anainuka, kuna adui anainuka wa kujaribu juu sana aweze kuteremsha chini. You must be very watchful. Anytime unapoona kwamba maisha yako inaanza kuinuka juu, that is the high time you be very very careful. You must be very very careful. Wakati unaona kwamba inaanza kuinuka juu, jua kwamba naye adui ameinuka hivyo hivyo. Level yote ambayo unainuka, kuna challenge ambayo iko mbele yako ambayo inaandamana pamoja na wewe. There are many people in the Bible ambao maisha yao ilikuwa maisha ovyo. Somebody like Solomon, mwandiki wa hii maandiko, vitabu ya Proverbs. Unaona kwamba wakati Mungu alimuita na akamuongelesha in a vision, Biblia inasema kwamba aliambia Mungu, naomba unipatie hekima ya kuweza kutawala Waisraeli. Mungu akafurahi sana na akaambia Samson, umeomba kitu cha dhamana. Akasema, nilikuwa nafikiria kwamba utaomba mali na utajiri, lakini kwa vile haukuomba mali na utajiri, nami nitakupatia mali na utajiri na hekima. This man, Mungu was very proud. God was very proud about him. Anytime unapo rule your spirit, number one, God becomes very proud about you. Unapotawala, kwa sababu mwili hauokokangi. Na maandiko inasema kwamba ndani ya moyo wa mtu, in the book of Mark chapter number 7 verse 20-21, inasema kwamba from the heart of man comes out maovu. Inatoka, inasema uchawi, inasema wizi, slandering, kujengenyana, inasema ukahaba, inasema aina zote za uovu, na inatoka ndani ya moyo wa mtu. So the purpose of the Holy Spirit, wakati ameingia ndani ya maisha yetu, ana suppress yale mambo mwili ulikuwa unatamani kuyafanya. The purpose of the Holy Spirit, it suppress the sin that ambayo ulikuwa unafanya mbeleni, ina suppress uovu wa aina zote. This man called Samson, wakati Mungu aliye pamoja na yeye, alikuwa mtu wa ajabu sana. Lakini maandiko inasema kwamba baadaye huyu mtu ukuta ukaondoka na akaoa bibi 700. Unaposoma vitabu ya Kings, alioa bibi 700 na watu wa kahaba au concubines 300. Kwa hivyo alikuwa na bibi 1000, 700 wives and 300 concubines. In total 1000. Hiyo ni kusema hata ikiwa watu wangepanga mstari, wanamtembelea kwa nyumba lake kila siku, kuna mtu angekaa miaka 3 kabla ya kuona mtumishi wa Mungu, almost close to 3 years kabla ya kuona Samson. Hiyo ni kusema kwamba alikuwa ameoa bibi na hao bibi walikuwa na wazee wengine tu. Now this one day akasimama na akasema kwamba all things under the sun are vanities of vanity. Na ni kama kwamba aliita bibi zake wote pamoja, akaangalia ako na wazungu, ako na Waafrika, ako na watu Asians, ako na watu wa aina zote, warefu, weusi, watu wa aina zote, wanono, wakonde, wafupi. Na akaangalia akasema kwamba hii ni bure kwa bure. All things are vanities of vanity. Let me tell you, brethren, when you control your spirit, roho yako unapoikamata, unakuwa na ukuta, Unakuwa kama city kubwa. People shall come to gather knowledge from you. People shall come to gather, people shall admire you. God endowed you with power and authority. Na unakuwa msaada watu wale wengine sana. Mama anapojipatia heshima, mzee anapojipatia heshima, nyumba lake linakuwa na ukuta ambao shetani hawezi zuruka. Maombi ya baba au mama inafanya mtoto wake abarikiwe miaka mingi ijayo, na anakuwa asset ya maana. Lakini wakati wewe mwenyewe ukuta wako umeondoka, unakuwa mtu bure, unatamani kukufa mapema. Unaona kuna wale watu ambao wamekuwa baba zao wamekuwa watu wakubwa na watoto wao wanakuwa watu wakubwa pia. Ule mtu atamani kukufa kwa sababu aona kwamba nilikuwa mkubwa, mtoto wangu amekuwa mkubwa katika nchi ya Kenya. Ule mzazi anatamani kuishi kuona mtoto wake akitawala, anaishi miaka mingi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mkubwa, mtoto amekuwa mtu mkubwa, anatamani. Unaona mzazi amekuwa mahali pale, kijana yake ameinuka au msichana, mama ameinuka amekuwa MP. Ule mzazi analinga na mtoto wake, anatamani kuishi miaka mingi. Nao mwingine ambao anaishi maisha holela, watu wake ndio wanakuanga waizi, wanakuwa named with all sorts of crime. Ule mzazi anatamani kukufa ondoke duniani kwa sababu aibu imempata. Nataka kuambia siku ya leo katika jina la Yesu, tuangalie yale mambo inaweza fanya ukuta wako uondoke. Na jambo moja itafanya ukuta wako uondoke ni mambo ambayo inatoka kutoka ndani ya moyo wako. Kitabu ya Matthew chapter 15, kitabu ya Mark chapter number 7 inaongea, inasema kutoka ndani ya roho ya mtu, hayo ndio mambo inatoka. Abraham alipomoa ukuta wake through incitement ya Sarah. Advice nyingine ambapo ni mtumishi wa Mungu unafaa kuisiacha. Mama, kuna advice umepewa na wamama wengine, unaanza kusipima ni advice ya kutupa wewe, ni bali ya kujenga wewe. Abraham alipochukua Hagar, ilichukua delay ya maisha yake, ilichukua miaka 10. Wakati ukuta wako umepomoka, jambo moja inakupata na kwamba unakuwa na the delay of their life, kwa sababu hakuna utakatifu. Utakatifu vuta neema ya Bwana, utakatifu vuta baraka za Bwana, utakatifu vuta mambo yale ambayo inafurahisha Mungu. I want to tell you today, mtu ambaye ako na utakatifu, the Bible says righteousness exalts a nation. Mtu ambaye ako na utakatifu, kuinuka kwake ni kwa urahisi. Mtu hata ukiwa ulikuwa muovu namna gani na umeamua kuwa mtakatifu, Bwana Mungu anasahau uovu wako wote na anatembea na wewe. Nilikuwa nasoma story moja ya mtu mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman. Huyo mama alikuwa an American evangelist, na ule msichana alianza uinjilisti mzuri na akaanza kuhubiri vizuri, na siku moja akasikia mtu mmoja alikuwa another preacher, alikuwa anaitwa Waltrip. Na siku moja wakapatana, ule Kathryn Kuhlman alikuwa kule Amerika, akasikia huyu mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Waltrip akihubiri na akitaka pesa, akamsaidia kushangiza pesa, na in the process wakapatana, wakawa marafiki. Watu wakamwambia kwamba kwa sababu this man called Waltrip alifukuza bibi yake, si mara moja tu usikubali muoe. Na secretly wakapatana, wakafanya kuoana tu, lakini after 8 years ule mama hakuzaa mtoto. Dakika ya mwisho akatupa na ule mhubiri. Kathryn Kuhlman alikuwa anasema hivi, jambo la kwanza alisema kwamba he betrayed the relationship with God, kwa maana aliyafikiria kwamba kuolewa ni kitu cha maana, akaacha ule urafiki na ule mzee akatupwa, kwa maana hakuwa nazaa. Na kuanzia mahali pale akasema hivi, if God can use nothing for something, use me who is nothing for something now. Asema if God can use nothing for something, I am nothing, use me for your own glory. Na kutoka mahali pale Kathryn Kuhlman akasimama na akasema kuanzia leo I'm going to take an about turn. Na tunasema kwamba this woman alizaa huge people, aliwekea watu mikono. One of the person aliombea katika Kenya ni Bishop Wangari wa ule Banana. Aliongea nikisoma kitabu moja ya Bishop Wangari na kuona kwamba walipatana Israel na akawekea Wangari mikono, na huyo bishop alifanya kazi in the days of 7 days. Hata mimi aliombea wokovu those early days, na akaombea mtu kama Benny Hinn and many other people. She left the history about Kathryn Kuhlman. Na Kathryn Kuhlman alikuwa anasema hivi, hakuna mtu hawezi tumika na Bwana. Unapotake an about turn, unapochukua a time of repentance, Bwana Mungu anaamua kubadilisha maisha yako, unakuwa mtu tofauti, unakuwa kiumbe kipya, maisha yako inabadilika. I declare to you by the authority of the Holy Spirit, usikae pale chini uamue kukufa. There is always a second chance. Pengine ulipomoa ukuta wako na ukawa mtu ovyo, ukawa like a city without wall, broken down, lakini usikae mahali pale ukiregret, usikae mahali pale kila wakati ukiregret. Wewe kuwa kama mtu anaitwa Nathaniel. Nathaniel siku moja alikuwa amekaa chini ya mti wa mkuyu, alikuwa ametoka katika kijiji ya Nazareth. And this man in the book of John chapter 1 verse 38 down verse 40, utaona Yesu akimtazama Nathaniel. Na this man called Nathaniel alipatana na Philip na akaambia kwamba kuna mtu katika kijiji Ya Nazareth, yule ambaye alihubiriwa na Musa na manabii wa zamani. This man called Nathaniel alisema hivi, "Is there anything good that can come out of me?" Mara mingi wakati tumepomoa ukuta wetu, kunakosa kitu kizuri. Unatazama wewe kama mtu, unajitazama na kwamba hakuna kitu kizuri kinaweza toka katika maishani mwako. I want to tell you today, if God raised Kathryn Kuhlman once again, wewe ikiwa Nathaniel aliweza kuinuliwa tena, mtu alikuwa amekaa chini ya mkuyu akiwaza ni mambo gani ambayo nitafanya, akasema, "Is there anything good that can come out of Nazareth?" Pengine ndani ya maisha yako anasema kwamba hii miaka imekuwa imesonga, kuna kitu kizuri kinaweza toka maishani mwangu. Let me tell you, God can use something which is nothing. God can use nothing for something. Bwana asifiwe sana. Kathryn Kuhlman alisema kwamba if God can use nothing for something, I am here with nothing, use me for your own glory. I want to tell you today, usikae pale kama Nathaniel. Nathaniel alikuwa amekaa mahali pale akijuta, lakini Yesu akamwambia kwamba Nathaniel, a man ambao ana hila. Nathaniel akauliza, "Bwana, how do you know me?" Akaambia kwamba wakati kwa chini ya mkuyu, Yesu anytime you start a conversation, positive conversation, alikuwa anaingilia ndani, aliingia conversation, maongeo ya Nathaniel. Na tunaona kwamba Nathaniel akakubali Yesu, akafunguliwa mbingu, akaona malaika akipanda juu na chini, na akasema wewe ni Messiah. Akasema nimeona randa, nimeona ngazi kubwa, malaika wakipanda wakiteremka. The moment you accept Jesus your personal savior, usikubali pale kukufa, inuka tena na utaona randa ambayo ina connect wewe na mbinguni. Hiyo miaka kidogo imebaki, sacrifice to the Lord, na utaona kwamba ukuta ambao ulikuwa umepomoka, Bwana Mungu ataujenga tena. Usikubali kuwa mji ambao umepomoka na hauna ukuta. The moment you come to Jesus, he gathers you once again. God is not like a man. Daniel alisema kwamba there is God in heaven. There is God in heaven, my brother, my sister. Accept that God and your life shall change positively in Jesus' name. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Ukifika stage ya Progressive, tena mwendo wa 200 meters directly opposite Army Cave petrol station, utaona kazi kwa mara ya kubwa ya mawe. Kuja mahali pale tupata kubarikiwa siku ya Monday, Tuesday, Wednesday from 8 to 10:30 utaweza kunipata. These days from 11ish I'm going for prayers na Bwana Mungu atapata kubariki. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Unaweza tuma sadaka lako mahali pale ya kusaidia kuhubiri na Mungu atakubariki. Kwa deni ya kama 50K zijapunguka na Mungu ataweza kubariki. Let's meet that day next time on Monday at time like this now. You can also pray for me to be accepted. Paul alisema kwamba niombeeni, niombeeni niweze kukubalika. Na hii ujumbe imesaidia watu wengi sana. Ukitaka kuniandikia, andika message kidogo, I'll make sure I'll come back to you. Your name, where you come from, your problem, then I'll make sure personally write back to you. Na Mungu atakubariki. Bye bye until we meet another next time, a time like now, Tuesday, Monday next week 8:30. Tell your neighbor to listen to us na utapata kubarikiwa. Nimekwambia kwamba on Facebook Bishop John Gitari, Gitari ya RI mwisho. YouTube Bishop John Gitari, Gitari ya RI mwisho pale, na utapata kusikia mahubiri mara tena, mafundisho mengine mengi, na Mungu atakubariki. Bye bye, see you next time. To have a good time with you a Monday like now. Bye bye, see you nice time. Have a good night. Make sure your wall is not broken. See you next time. Amen and amen.